Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni mchezo muhimu kabisa kwa timu ya taifa ya Tanzania umri chini ya miaka 23 kuwania kufuzu AFCON 2019 ambazo zitafanyika kule Misri. Leo ni Tanzania na Burundi wanakutana baada ya kucheza mchezo wa kwanza jijini Bujumbura ambapo Burundi walishinda magoli 2-0 dhidi ya Tanzania. Leo ni mechi nyingine muhimu kabisa kwa Tanzania. Katika michezo hiyo washindi watatu kwa maana bingwa atakayeshika nafasi ya pili na ya tatu watakwenda kucheza ama ataenda kushiriki Olympic ya kule Tokyo 2020. Unaweza ukaona namna mchezo ulivyokuwa muhimu kwa Tanzania ambao walipoteza mechi ya kwanza. Kwa kikosi cha Burundi wachezaji wengi wanacheza ligi ya kwao, lakini wapo wachache ambao wanacheza nje ya Burundi kama goalkeeper Fabien Mutombora ambaye anacheza Vipers Sports Club ya Uganda. Vinginevyo Watanzania wanahitaji kuisupport timu hii, hasa waliopo hapa uwanjani kwa kushangilia. Timu zote mbili zinaingia uwanjani ili kwenda kuanza kabumbu hii ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana umri chini ya miaka 23. Hao ni mashabiki ambao bado wana moyo kwamba timu hii inaweza ikafanya vyema kwa sababu kazi haijamalizika. Kwenye soka tunasema dakika 90 ndo zinazoamua. Huu ni mchezo wa kimataifa muhimu kabisa kwa Tanzania. Acha tuone, manake kikosi kimekuwa na mabadiliko mengi. Wa vijana wataiwakilisha bendera ya Tanzania vile inavyotakiwa na kuwapa raha wa Tanzania wote wenye matumaini makubwa, ingawa ilipoteza mechi ya kwanza. Kwenye kandanda yote yanawezekana. Waamuzi wakiongozwa na Mohamed Dirane Gadi kutoka Djibouti, wakati line 1 ni Rashid Wais Burale kutoka Djibouti pia. Msaidizi nambari 2 ni Liban Abdulrazak Ahmed. Kikosi cha Tanzania, Mwalimu Bakari Shime, wachezaji wanne, mmoja, watatu, wawili, kwa maana ya 4-1-3-2. Mbele kule Mbaraka Yusuph na Adam Salamba wakisimama. Watatu wa nyuma yao ni Habibu Kyombo kushoto, katikati ya Wadhi Salum Juma. Salum Kihimbwa anatokea kulia, chini ya walinzi wawili wakati Abdallah Shaibu Ninja na Oscar Masai. Yupo Ali Msengi, wakati kushoto Ayubu Masudi na Amos Charles anacheza kushoto, kulia ni Ayubu Masudi. Wa kikosi hiki wenyewe sasa wanacheza mfumo ambao kidogo kama wanajihami hivi, wachezaji wanne, wawili, watatu, mmoja. Kule mbele anasimama Bonifil Caleb Bimenyimana ambaye atasimama peke yake, wanamfuata watatu, yupo Kanakimana Binve, Aaron Musore na Pascal Ramazan. Kule nyuma Musa Moriango atasimama na Mustafa Selemani Ntankagero, Zuberi Katwila akiwa ni msaidizi wa Bakari Shime, na huyo ndo Adam Salamba. Wakianza wenyeji Tanzania. Hii ni mechi ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana. Karibu sana uwanja wa Taifa. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Tanzania. Ni mpambano muhimu kabisa huu. Acha tuone. Baraka Mpenja, niko na Gift Macha. Ndo kwanza kandanda imeshaanza. Kocha ambaye alishinda magoli mawili Omari Natagiru, wakati Cedric Mavugo yameanzia bench kama ilivyokuwa mechi iliyopita. Ayub Masud ajaribu kumtafuta Adam Salamba. Jaribio nzuri sana kule, yes! Habibu Haji Kyombo anawatingisha hapa Intamba Murugamba. Dakika ya 4 tu anatumia mtindo wa Idibala Challenge. Ni moja kati ya mastriker wa viwango kweli kweli. Ameupokea mpira kwa kiwango kizuri cha kiwango kile cha duniani na kuandika bao la kuongoza.
Tazama kilichotokea, ilijazwa ndani ile, akacheza mlinzi akamsetia volley, what a fantastic goal. Goalkeeper Fabien angefanyaje pale Gift zaidi ya kushangaa mpira ukienda kambani? 1 kwa Tanzania, 0 kwa Burundi.
Nafasi adhimu unaweza kusema Habibu Haji Kyombo alikaa kwenye nafasi sahihi na amefanya maamuzi sahihi akichagua eneo ambalo limemshinda mlinda mlango Fabien Mutombora ambaye dakika chache zilizopita alikuwa amecheza vizuri.
Ayubu Masud, Kihimbwa anamkia Ayubu Masud, mchezo wa draft nzuri sana. Ameshaingia Ayubu, weka mpira mmoja ndani kule, lakini hesabu zinakwama, bado mpira upo. Amos Charles mimina mtungi ndani kule, mchezo wa walinzi wale wamechangamka hapa. Ngorongoro Warriors wanafurahisha sasa wa Tanzania. Mustafa Seleman
Pita msimu huu hajacheza sana, wakati wa michuano ya Kagame alicheza, lakini kwenye ligi kuu hajapata nafasi kubwa sana.
penyezwa pasi nzuri sana, Ayubu Masud anamimina mtungi ndani kule. Kyombo katika control, mwamuzi anasemaje? No foul. Walinyanyuka benchi baadhi yao. Oscar Masai penyeza pasi ile, anakimbiza sasa Bull Striker Salamba. Mwamuzi anasema weka goal kick hapo. Dakika 11 hizi nzuri, Tanzania wamecheza vyema dhidi ya Burundi.
Nafasi mbili hizi ukitazama, ambayo Habibu Haji alimtambuka mlinzi huyu wa timu ya taifa ya Burundi, lakini mwamuzi amesema sio foul. Na hii nyingine ya Adam Salamba, nadhani Adam Salamba hii ilipaswa kuwa foul. Maamuzi ya Mbaraka Yusufu hayajawa sahihi. Mara ya pili anajaribu kukokota mpira na amekuwa akizidiwa akili,
Anaupoteza mpira ule, jaribio zuri, cheza kwa kipa Ali Salim. Pascal Ramadhan alitaka kufanya vitu, lakini golikipa Ali Salim Juma. Abdallah Haji Shaib alienda kutandika ila akaikosa, lakini golikipa kasimama uzuri,
na hakuna mashaka kwamba Abdalla Shaibu
akiwa pasi ndefu katika njia. Amos Charles weka ndani kule, nani atakutana cheza? Mustafa Seleman Kyombo. Mustafa bado ni eka eka katika nafasi nzuri sana. Abdallah Haji Shaib Bigirimana, nafasi nzuri sana weka kule, cheza goalkeeper offside. Line 1 wanasema ni offside. Bimenyimana Caleb wanajaribu kwenda sasa kufanya counter attack Burundi. Walinzi wote wamepoteana, anaweka mpira mmoja anapoteza nafasi. Hii ndo bahati, hii ndo bahati wanasema. Kazi ilikuwa imeshamalizika kwa Burundi.
safu ya ulinzi, na utaona Abdalla Shaibu Ninja hakuwa na maamuzi sahihi na alipogeuka alikwenda kuanguka, lakini utatazama namna ambavyo alikosa usaidizi wa karibu kutoka kwa Oscar Masai pamoja na Amos Charles ambaye mara nyingi anakwenda kushambulia. Tumshukuru Mungu, lango lilikuwa wazi pia, angeweza pia akachomesha.
Habibu Haji Kyombo weka ndani kule nafasi. Wamepoteza nafasi Ngorongoro Warriors. Namna gani vijana?
Salim Kihimbwa alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga kwa kichwa, lakini akapiga kichwa kile kama cha kuibuka kwenye maji, kama kadri ya mtu aliyezama anakunywa lita kadhaa za maji akiwa anaitafuta pumzi, ndio kichwa alichokipiga.
Ali Msengi wanapoteza vijana wa Tanzania. Burundi nao wanajipanga. Mwamuzi anasema foul, free kick ni eneo zuri kwa Burundi, baya kwa Tanzania.
Hakuwa na zaidi ya kufanya zaidi ya alichokifanya. Ilikuwa ni faulu dhahiri, lakini ni maamuzi sahihi kutoka kwa Oscar Masai, maana
Phyllis Caleb Bimenyimana gonga besela ile, analalamika kweli kweli goalkeeper, manake mfungaji mpigaji alikuwa ameshavusha ukuta. Alihitaji nini Ali Salim Juma kusababisha walalamikie walinzi wake. Yake Shabani Muriango akimbia vizuri sana Ali Msengi katika nafasi ile, anakimbia Habibu Haji Kyombo, mfungaji wa goli la Tanzania. Kyombo Abed, Mbaraka Yusuph Abed anatumia vizuri sana rebound ambaye ametokea na striker Habibu Haji Kyombo ambaye alitandika mti mmoja mkali sana, golikipa ameupangua, manake angeudaka pengine angeweza kuvunja mikono yake, manake ilikuwa ni shuti kong. Good positioning, ama amekaa katika nafasi nzuri sana Mbaraka Yusuph Abed kufuatilia. Kyombo alitandika, amekwenda kupress na kuweka ndani. Tanzania 2 ni level aggregate 2-2 2-2 2-2. Pengine wa Burundi wanashangaa, hakufikiria kama itatokea, lakini imetokea. Aggregate 2-2.
Kazi nzuri kutoka kwa Habib Haj
Ni Kyombo tena, dakika moja imeongezwa. Kyombo anamwekea vizuri sana Ayub in run, nafasi nzuri sana Salamba, nafasi nyingine tena kule, mwamuzi asema no foul. Kandanda endelee kutiririka. Benchi lote wanataka kushangilia kwamba inakuwa 3-0, lakini bado
Masud kwenda katikati, lakini kulikuwa kuna namna ambavyo wachezaji wa timu ya, ukimtazama Salim Kihimbwa, kuna namna alisimama, lakini alipaswa pia kwenda kumuongezea nguvu Adam Salamba. Ingekuwa ni nafasi adhimu kwenda timu ya Tanzania ikienda mapumziko ikiwa tayari na tiketi mkononi.
dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kuwania kufuzu AFCON ya vijana umri chini ya miaka 23, fainali ambazo zitafanyika kule Misri mwakani. Bao la Habibu Kyombo na Mbaraka Yusuph Abed. Half time Tanzania 2 Burundi 2, aggregate 2-2. Ni hapa eh? Awe Salim subiri bwana wewe. Manuel Amunike yuko hapa akimshuhudia Bakari Nyundo Shime akiongoza timu ya taifa ya Tanzania ya vijana hii. Dakika 45 zimeanza. Habibu Kyombo na Mbaraka Yusuph wakienda kambani na kufanya mchezo uwe 2-0 mpaka sasa. Caleb Vinyume wanafanya jaribio, lakini cheza goalkeeper unamtoka ni kona. Goalkeeper Ali Salim Juma amekutana na shuti la chini chini, ilikuwa imetandikwa vizuri kabisa na Pascal Ramadhan Bigirimana. Cheza goalkeeper Ali Salim Juma. Mbaraka nani yupo katika njia? Kihimbwa. Habibu Haji Kyombo, kuna mtu anakimbia upande wa kushoto, anaiweka katika njia ile. Mbaraka Yusuph Abed anampiga chenga goalkeeper, anajaribu tena Mbaraka Yusuf, kuna mtu anaiita kule, hey! Mbaraka tena anaitupa ndani kule goalkeeper.
Mbaraka Yusuph Abed unawasaidia, naweza nikasema unaisaidia timu ya Burundi. Kazi nzuri ya kutoa mpira mguuni kwa Mbaraka Yusuph ambaye tayari alishaingia kwenye boksi, lakini kazi ya pili nzuri anafanya kuzuia shuti la Mbaraka Yusuph Abed kwenda kwenye lango.
Ali Msengi cheza super sana, pasi kisu ya moto katika nafasi 1 2 3, goalkeeper amekwenda kucheza, anasaidiwa na mlinzi ule wakati Musa Muriango.
Yuko chini goalkeeper Fabien Mutombora.
Shambulizi zuri linafanywa kwa mara nyingine na Mbaraka Yusufu Abed. Kasi yake ilipungua kidogo na angeweza kwenda kufanya zaidi ya kile ambacho alikifanya, lakini lazima umpongeze mlinzi wa timu ya taifa ya Burundi Trezor Ndikumana, ambaye huyu ndo alimbugudhi. Anaweza akampisha mtu kwenye mchezo huu, pengine kama ni mabadiliko ya eneo la ushambuliaji, kama ni mabadiliko ya kiufundi, pengine Salim Kihimbwa na Awadhi Juma anaweza yakawagusa, lakini kama ni mabadiliko ya kawaida, Adam Salamba, Baraka Yusuf wanaweza wakaguswa.
Yupo chini goalkeeper Fabien Mutombora. Bila shaka amepata maumivu goalkeeper. Tibahezwa anaingia dakika 61. Fabien Mutombora anatolewa baada ya kuumia. Sasa goalkeeper nambari 2 ndo wakati wake wa kuonesha makeke. Kama ana pressure anaweza akaenda kuchomesha kibanda, au ndo ikawa nafasi ya kupindua meza kwa goalkeeper nambari 1.
Na hakuna ubishi, sio mabadiliko ya kiufundi. Ni mara chache kuona golikipa akifanya mabadiliko, lakini kuumia kumepelekea golikipa namba 2 kuweza kupata nafasi ya kwenda kuonyesha kile alichonacho. Jeudon Ntibahezwa pengine anaweza kufanya waweze kufuzu ama kuipa mlima mzito Tanzania. Na
Ameukosa Ninja, inaingizwa ndani kule, goalkeeper alikuwa yuko macho kuchungulia, walinzi wamemsaidia kukaa kwenye nafasi. Kuna kosa amefanya Abdallah Haji Shaib. Nje ama cross kwa nje. Kiombo ameshanyanyuka, anakimbia katika nafasi. Ayub Masud anakanyaga, Vitalis Mayanga weka mpira ndani kule, mlinzi yule ameutoa. Wachezaji wa akiba. MV anajaribu kukimbia bado, Kanakimana anaingia katika penalty area, weka mpira moja ndani kule, poteza nafasi ile. Goal kick. Alikimbia kama mshale, ukimfukuza kwa spidi ile unaweza kuona kivuli tu.
ukitazama ameonyesha uwezo wake, si uwezo wa kubezwa, kasi ya ajabu.
Suleiman Ayubu anawekea ndani kule, nini kitatoka? Kipa ametoka, Kimbwa! 3-0. 3-0. Ukiona hivyo ujue amesababisha mambo. Kimbwa anafanya imbwe. Kazi inayofuatia ni kuhakikisha Burundi wapate bao, wao wafunge zaidi ya hapa. Kama atabaki hivi itakuwa 3-2, Burundi itatoka, lakini bado ni mapema. Salum Kihimbwa anakutana na semivoli, walinzi wote wangekufa pale pale. Ini Kong, Tanzania 3 Burundi 0.
Jedon Ntizahebwa, golikipa wa akiba.
Tanzania 3 katika nafasi nzuri sana ile, cheza vizuri sana Ali Msengi, kiungo yule mkabaji, aliingilia mchezo ili yule nyota wa Burundi Yusuf Ndayishimiye asiweze kumuona goalkeeper Ali Salim Juma. Ni kona sasa, Wigirimana Ramadhan cheza goalkeeper kama nyani.
Ali Salim amekuwa kwenye kiwango bora, hakuna mashaka kile ambacho anakifanya hapa.
Wamebadili mpango Gift wa mechi, naona wanacheza kwa kushambulia ama mashambulizi ya kujibu, counter attacks. Anaingia katika nafasi nzuri sana ile, weka ndani, anapoteza nafasi Caleb Boniface. Caleb vimenyimana. Ukisikia siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Mbali na uzoefu, umahiri wa kurukia mita, anajikuta chali. Njia nzuri Kanakimana BMV. Oh.
Oscar Masai akimkosea Kanakimana, mshambuliaji huyu ambaye anapiga cross. Oscar Masai, makosa ambayo naweza nikasema Burundi nusura wanufaike nayo kutoka kwa Kanakimana BMV,
Habibu Haji Kyombo, Vitalis anaomba. Kiombo cheza goalkeeper Didon ana kweli kweli. Anawekewa katika nafasi Kanakimana BMV. Ni mchezaji mahiri sana.
lakini pia hata upande wa kule.
Katika nafasi nyingine tena ya kufanya jaribio, weka mpira ndani kule, weka mpira mwingine. Oh! Bao moja kwa Burundi. Bao moja kwa Burundi, dakika ikisalia moja tu. Dakika ikisalia moja. Kanakimana BMV anafanya aggregate iwe 3-3. Bao la ugenini. Bao la ugenini linaweza likawasogeza Burundi kama mambo yatakuwa mabaya. Ulichezwa mpira ule kwa kichwa na nyota yule Yusuf Ndayishimiye. Ni goli ambalo linafungwa katika dakika mbaya kabisa kwa Tanzania. Alipiga mlinzi yule, ni mlinzi yule Musa Muriango, jezi nambari 4. Goalkeeper Ali Salim Juma. Yanga anaangalia mrushie nani, anaamua kupeleka kule kule, anaondosha mlinzi yule. Dakika 90 zimemalizika, Burundi wanasonga mbele, Tanzania nje. Aggregate ya 3-3, bao la ugenini linawabeba Burundi. Adam Salamba na wenzake wote hawaamini kile ambacho kimetokea. Ni majonzi kwa Tanzania, ni huzuni. In a knockout game, ukifungwa ama ukipigwa katika mechi zote mbili, kwa maana ushindi wa jumla. Tanzania 3 Burundi 1. Baraka Mpenja mwenzao Gift Macha. Ni huzuni kwa Tanzania. Wakati mwingine, bye bye.
Dakika 90 za mchezo wa marejeano kati ya Burundi chini ya miaka 23 na Tanzania Kilimanjaro Warriors ndio ambako zimemalizika hapa. Dakika 90 hizi zinamaanisha kwamba Tanzania sasa ni rasmi nje ya kuwania kwenda kule Misri kwa ajili ya AFCON ya vijana chini ya miaka 23, lakini Waswahili wanasema jitihada haiwezi kuzidi kudra. Wamejitahidi kwa kadri walivyoweza vijana wa Kilimanjaro Warriors, na mwisho wa siku matokeo kwa bao moja la ugenini ambalo wameweza kulipata Burundi inaamua kwamba Burundi wanasogea katika hatua inayofuata na Kilimanjaro Warriors wanaendelea kusalia hapa. Tuanze na kocha mgeni kwa upande wa Burundi. Mwalimu, hongera sana kwa matokeo.
Asante, nashukuru.
Kipindi cha kwanza mmejitahidi kutengeneza nafasi, hazikuweza kuzaa matunda kwa upande wenu, lakini mmeonekana kucheza kwa tahadhari sana kiasi cha kuruhusu magoli matatu na hatimaye mkaja kufanikiwa kupata bao moja. Kile ambacho ulikuwa umekilenga hasa katika mchezo huu kwa siku ya leo ni nini?
Kweli kipindi cha kwanza sijui ni kitu gani imefika. Tulikuwa tuliwaambia hakuna kuziwia kwa juu timu kama inachezea kwao inafanya gisi naweza wote iweze kugomboa goli mbili. Sasa vijana sasa wamefika uwanjani wakazubaa. Sasa ile ya kuzubaa na timu ya Tanzania ikatumia gisi tumezubaa ikaweza kufunga hizo goli mbili. Lakini kipindi cha pili tuliwaambia twende tutafute, tuna shida ya goli moja tu. Tukipata hiyo goli moja watakuwa wanapaswa kufunga goli nne kwa juu sisi tutoke. Sasa tukafanya makosa ya goalkeeper amefanya makosa, lakini nafika amefanya makosa, goli la tatu kaingia. Lakini tukasema tutafute tungali na bahati, tukipata tu moja tuko na bahati. Sasa alhamdulillah tukapata hiyo moja.
Unadhani umekutana na washindani wa aina gani?
Ni timu nzuri, nilikuwa nimesema mbele sasa tumekuwa conference press ya jana, nikasema Tanzania ni timu nzuri. Tena wamekuwa walifanya mabadiliko. Wenye wamecheza mechi ya awali Wamegeuza kama wacheze kama 1 au 5 hivyo. Timu nzuri inacheza mpira mzuri, imetupa kweli kweli, tumepata shida kipindi cha kwanza, lakini nadhani kwa ule tumefanya mechi nzuri nyumbani ndio ilitusaidia leo.
Nikutakie kila laheri mwalimu katika mechi zinazofuata.
Okay, asante, nashukuru.
Haya, ni kocha kwa upande wa Burundi akizungumza kile ambacho alikuwa nacho katika mchezo katika siku ya leo, lakini hivi sasa naungana na kocha mwenye dhamana na kikosi cha Kilimanjaro Warriors Bakari Shime Black Wizard. Hongera kwa mchezo, pole pia kwa matokeo.
Asante sana, asante sana.
Kilichokukwamisha hasa ni nini? Timu ilionekana kwenye dakika 15 za mwisho, kiasi cha mashambulizi kilichokuwa kinakwenda kilikuwa hakiridhishi sana kama ambavyo walifanya katika dakika za kwanza mchezo unaanza na kama ambavyo walifanya katika kuanza kwa kipindi cha pili.
Sasa ni kweli niseme kwamba kwanza kabisa niwapongeze washindi, lakini pili vijana wangu kwanza kwa kufanya kazi kubwa sana, kuweza kutoka nyuma kwa magoli mawili na kuweza kuongoza ilikuwa ni kazi kubwa. Kimsingi ni kwamba wao ni washindi, wameshinda ingawa wametolewa. Lakini nini kilitokea ni kwamba katika hali ya kawaida ya binadamu ni kwamba tayari wana goli tatu, muda umemalizika mchezo na walikuwa wakifahamu kabisa kwamba Burundi wakipata goli moja litakuwa mwiba kwao. Kwa hiyo tahadhari ilikuwa kubwa kupita kiasi na madhara yake yakawa ni yale ambayo yametokea. Lakini kimsingi ni kwamba hiyo ni hatua ya mpira, vijana wamefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku hatukufanikiwa kusonga mbele.
Kuna maisha baada ya hatua hii kumalizika, na umekuwa ukifanya vizuri sana na timu za vijana. Nini unawaambia Watanzania?
Niseme kwamba tumejifunza kwenye mechi, tumejifunza vitu vingi vilivyotokea, kwa sababu sisi tumepoteza mechi ya kwanza. Kama ambavyo umeona leo timu yetu wachezaji karibuni 7 hawakucheza mchezo wa kwanza kule Burundi, lakini ni kwamba tumepata nafasi ya kuwatumia hapa kwa sababu walikuwa na shida ya documents na vitu vingine na vitu vimekamilika katika mchezo wa pili. Lakini pia michezo ya kirafiki tumekosa kiasi kilipelekea mkaona kwamba tumecheza mchezo wa Zimamoto na Azam. Lengo ni kuangalia vijana wetu tunafanya kazi gani. Lakini mwisho wote nizungumze kwamba uwezo walioonyesha wachezaji wangu ni uwezo mkubwa mno. Kama kweli tungewekeza katika mechi hii tungefika mbali.
Shukrani sana na kutakia kila laheri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.